Baada ya kifo cha Kobe Bryant, mchezaji wa basketball wa NBA ambaye amestaafu akiwa anachezea timu ya Los Angeles Lakers, kilichotokea tarehe 26 Januari ni kwamba bwana mmoja kati ya wachezaji ambao wanachezea sasa hivi Los Angeles Lakers, hapa namzungumzia King James au James LeBron. Ni kwamba bwana, kilichotokea bwana ni kwamba LeBron James bwana amefanya kitu ambacho kitakuwa cha kumwenzi Kobe Bryant, ambapo ukitazama vizuri ni kwamba Kobe Bryant na James LeBron walikuwa karibu sana, na kifo cha Kobe Bryant kilimuumiza sana James, na ameamua sasa afanye kitu ambacho atamkumbuka Kobe Bryant daima, ambapo LeBron James baada tu ya kifo hicho cha Kobe Bryant ameamua kuchora tattoo katika mguu wake katika paja. Tattoo hiyo ni ya nyoka anayefahamika kwa jina la Black Mamba, ambapo ukizingatia ni kwamba Kobe Bryant alikuwa ana kama AKA, yani alikuwa na nickname ambayo alikuwa anajiita jina hilo la Black Mamba, ambapo ndipo na yeye pia King James yani LeBron James ameamua kuchora tattoo ya nyoka huyo anayefahamika kwa jina la Black Mamba, ambapo ameweka pia na namba za jezi ambazo alikuwa anavaa Kobe Bryant kipindi akiwa anacheza katika ligi hiyo, ligi ya NBA ya Marekani, ambapo amechora namba ambazo alikuwa anavaa katika jezi zake ambayo ni namba 8 ambayo alikuwa anavaa hapo zamani, na pia vile vile na namba nyingine tena aliiweka pale 24, ambapo Kobe mwenyewe alibadilisha kutoka kwenye 8 kwenda kwenye 24 ili tu kudedicate kwamba yeye anafanya kazi 24 hours. So that's what happened. Hicho ndo kitu ambacho LeBron James amechora tattoo hiyo hapo ya Black Mamba ambayo pia vile vile ina namba 2 alizokuwa akivaa Kobe Bryant. Ukiwa kama mdau, unachukuliaje uamuzi ambao umeufanya LeBron James wa kuchora tattoo hiyo? Na pia vile vile basi dondosha maoni yako katika comment section, na usisahau kusubscribe, bonyeza subscribe nyekundu hapo na kisha bonyeza kengele inatokea hapo mbele. Mimi naitwa Pablo Montana, your boys out.